Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi leo anatuelezea maana mapenzi alhub, na kwa mfano aliotupigia ni mfano mzuri sana. Qasdi alhub, mapenzi. Alhub huwa hidhnu sayyidati Khadija lirasulillahi alladhi tam'anahu hinama jaaha khaifan min alwahyi. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, alhub huwa hidhnu sayyidati Khadija lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi tam'anahu hinama jaaha khaifan min alwahyi. Nini maana alhub? Kwa mujibu wa maneno ya Sha'rawi na mfano uliotupigia, hidhnu sayyidati Aisha, nini maksud, nini maelezo, maana ya hidhn hapa? Neno hidhn na hadhana, hadhana leo nursery school tunaita hadhana, kindergarten hadhana tunaita, yani wanapolea watoto. Hidhn ni malezi, na maana hasa hidhn kama hadhanat almar'atu tiflaha, mama mtu amemchukua amembeba mtoto wake, yani au ja'alatu fi hidhniha, yani amemtia katika malezi yake, au bimaana dhammathu ila sadriha, amemchukua akamkumbatia. Na nini kalima hudhn? Hudhn wanasema ma duna al-ibti ila al-adla, chini ya kwapa mpaka karibu na miguu, sehemu yote inaitwa hudhn, kwa kizungu inaitwa bosom. Na hudhn inaitwa maana riaya, malezi na mapenzi na kukumbatia na kushughulikia yule mwenzio, kushughulikia ikiwa mtoto, ikiwa mume, kwa mke, ikiwa wapendanao wawili. Kwa hivyo hapa kama walivyosema pia katika tabiri, laysa fil alam wisadatun an'amu min hudhni al-um, laysa fil alam wisada an'amu min hudhni al-um, hakuna ulimwengu mzima mto uliokuwa laini zaidi kuliko kukumbatiwa na mama. Alhubu huwa hudhnu, riaya, kumtazama na kumshughulikia. Hudhnu alhubu hapa nasema huwa ni yale mapenzi, ni pia kule kumshughulikia au kwa kumkumbatia au nini alichokifanya Bibi Khadija wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi, wakati mwanzo aliposhukiwa na Jibril alayhi salam na kumshushia aya za mwanzo za Qur'ani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima akienda katika pango akikaa yatahannas, ana meditate, meditation wanasema, kukaa kutafakar Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba ni nani, yupi, vipi tumwabudu, vipi tumkabili. Maanake mambo mengi alikuwa akijiuliza, hukaa peke yake akajitenga kwa muda fika mwezi siku 40, mpaka ndipo aliposhukiwa na Jibril aliyetanda mote. Alishtuka, mandhari ya kushtusha kweli. Halafu aje abanwe, iqra, soma, ma ana biqari, iqra, soma, ma ana biqari, nisome nini mimi si msomaji. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Anaonyesha udhaifu wa binadamu, ameumba binadamu kutokana na tone basi. Naam, iqra wa rabbuka al-akram, soma na wasomee watu. Na maneno haya baada ya kushuka na kushushiwa aya za mwanzo, hajui nini maana yake, anarudi mbio, anarudi nyumbani, huku anaingia nyumbani mbio, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Akachukuliwa na Mtume sasa na mkewe Bibi Khadija, akamweka akamfunika na mablangeti, akampoza moyo na kumgusagusa, akamwambia usiogope usiogope, maneno mazuri mazuri amemweleza. Anaambia haliwezi kufika jambo baya kabisa, wewe unafanya jema hili na hili na hili na hili, Na kwa hivyo hawezi Mwenyezi Mungu kukudhalilisha abadan. Hili jambo la kheri, kesho tutakwenda kwa Waraqat ibn Nawfal bin ami yake Bibi Khadija, tumuulize jambo hili. Ndipo alipokwenda siku ya pili akaambia, la, hili jambo huyu atakayekuwa yeye atakuwa ni mtume kama alivyokuwa kina Musa na Isa. Subhanallah, huyo alimshukia ni huyo alikuwa akiwashukia Musa na Isa, Namus alladhi jaahu, alimjia Namus, huyo ndio nani? Jibril, yani ndio aliojia wale wote wawili, na akaambia nitakulinda wakati watu walipotaka kukutoa katika mji, sansuruka nasran muazzara. Tayib, haya yaliyotokezea katika pango na kukimbilia mbio nyumbani na homa na anaona na jasho linamtoka, hofu ya hali ya juu, jambo hili halijawahi kutokezea. Umwone Jibril katanda upeo wa macho yako kushoto mpaka kulia, unapotazama angani Jibril, halafu aje akubane, halafu kisha akwambie maneno ambayo huyajui. Jambo gani? Bila shaka atatia wasiwasi. Unaweza kukisia hofu aliyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna gani baada ya kufika nyumbani ule utulivu aliopata aliofanyiwa na Bibi Khadija. Haya ndio hub anaeleza Sheikh Sha'rawi. Alhub nini hub hapa? Huznu, kule kumkusanya Mtume, ikiwa kumkumbatia, ikiwa kumshughulikia, ikiwa kumfunika na maneno mazuri, hayo yote huznu sayyidatu ai Khadija, Bibi Khadija lirasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi tamanahu, ya ambaye Bibi Khadija alimpuliza, alimpoza moyo na kumburudisha na kumwondoshea hofu yote ile. Hina majaaha, wakati alipomjia mabio na huku na homa na jasho linamtoka na hofu. Hinama jaaha khaifan, akiogopa min alwahi, kutokana na wahi aliyoteremshiwa. Hadha wallahu alam.